Ramadhan kinapatikana nini ndani yake? Swaumun. Ndio nini? Funga. Funga ndio nini sasa? Funga kujizuia asubuhi mpaka jioni kwa vile ambavyo vinavyofuturisha. Unadhani Mungu katuwekea tushinde na njaa tu bure bure, sio? Yaani Mungu amue tushindeni na njaa mwezi huu? Hapana. Mungu anataka sisi kutupa pepo na kutupa maisha bora duniani. Na ndio maana katuwekea swaumu, katuwekea swaumu. Swaumu imekuja kwanza kiafya ya mwili. Sumu taswiu, fungeni mtapata afya. Mwili wako umetengenezwa kama gari wewe, linafika mahala gari linahitaji service ambayo aidha kilomita 3000 au 5000 au 10,000, vinginevyo gari lako litaharibika. Unaipeleka service kwa ajili ya kumwaga oili, na mwili wako wewe kiafya, kwa sababu umeshatia mafuta mengi, Allah ndani ya mwaka mmoja akakupa service ya mwezi mmoja kuutengeneza mwili wako kuwa sawa. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Physical and spiritual, kiroho na kimaumbile, swaumu imekuja. Lakini nani wafungaji? Ndio nataka nizungumze leo, na nitachukua muda mrefu, wasiotaka wataondoka. Nitasema sana. Ukiona na kuuzi, beba viatu, nenda nyumbani. Acha sisi mwezi wa Ramadhani tutafute fadhila za kusamehewa madhambi yetu, tuache. Swaumu ni lengo nini? Kwa nini Mungu katupa swaumu? Je, katupa sisi tu? Hapana. Allah anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini nyie, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa, mmefaradhishiwa, mmeandikiwa juu yenu kufunga. Msione mnaonewa, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Funga hii walipewa Waislamu waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Ukisoma katika vitabu vya kale, katika Isaya 58 mstari wa 5 unakuta watu wa zamani nao walipewa funga inaitwa swaumu, wala sio Kwaresma. Ukisoma kitabu cha Sefania 1:13 inasema takaseni saumu. Wote walipewa saumu kama Mungu anavyotutajia katika Qur'an. Shida yetu moja, wafungaji wa sasa tofauti na wafungaji wa Bwana Mtume Muhammad. Wafungaji wengi wa sasa wanaofunga sio walioambiwa wafunge, na ndio maana ukitaka kulijua hilo, watu wanafunga miaka wa 20, mwingine anafunga ya mwaka wa 15, lakini ule ucha Mungu hakuna, maasi yanaendelea, hajabadilika chochote, swaumu haijamfanya chochote. Kwa nini? Sio sisi tulioambiwa tufunge, wengine tumelidandia gari lisilotuhusu. Nasema haya kwa sababu leo chungu cha pili ubadilike kabisa. Wengine wanaingia swaumu kwa mfumo huu. Umesoma mpaka chuo kikuu, baba yako kakupeleka mpaka nje ya nchi, umerudi Tanzania unatafuta kazi, kazi hakuna. Kila mahala ukipeleka vyeti anataka mtu wa kukushika mkono, na we huna. Kila mahala hakuna. Mwisho wa siku katika kutembea kwako ukakuta wanafanyakazi wa manispaa wasite wanafagia barabara. Ukamwita mmoja pembeni na kumuuliza mshahara shilingi ngapi? Akakwambia 300,000 kwa mwezi. Ukapiga mahesabu, 300,000 sawa ni 10,000 kwa siku. Ukapiga bajeti zako, ukajikuta kwa mwezi unabakiwa na shilingi 100,000 akiba. Akili ikakwambia hii ndiyo kazi uliyokuwa inaitafuta, fanya, usichague kazi. Bila chochote ukaenda zako sokoni ukanunua mafagio. Kesho yake saa 11 wewe ndio mtu wa kwanza kufika pale unafagia. Wale wenzio wanajua huyu mfanyakazi mwenzetu, kumbe wewe umenunua mafagio tu unafagia. Mwisho wa mwezi Wenzio wanapanga foleni kwenye kitundu, wanakwenda kuchukua mshahara, na wewe unakwenda unadai malipo, utapewa? Waislamu, utapewa? Hupewi nini kama ishu kufagia na wewe umefagia? Kwa nini usipewe? Hupewi kwa sababu hujafata utaratibu, hujafata procedure. Wewe hakuingia kwenye utaratibu, wewe umeingia tu. Ndivyo hivyo saumu itakavyokuwa. Kuna watu watajitumbukiza tu na hawatopata kitu. Hujanielewa? Ngoja nikufungue akili. Umetoka nyumbani kwako, umeenda kazini, umeacha watoto nyumbani. Mungu kaleta mvua, nyumba yote imejaa maji ndani, watoto wanalalamika, wajui cha kufanya. Akapita bwana mkubwa mmoja na tipa lake. Alipopita anakuta maji ndani, akatoa mpira akayafyonza maji yote. Alipoyafyonza yale maji, akawauliza baba yenu anarudi saa ngapi? Wakasema saa 2 kamili anakuwa kasharudi. Yule bwana saa 2 kasoro yuko nyumbani kwako. Unapiga hodi kuingia ndani baada ya salamu, anakwambia bwana, naomba mshahara kwa kazi niliyoifanya. Utampa? Usimpe. Kwa nini? Kwani kafanya kazi mbaya? Hamjakubaliana kazi. Ingawa amefanya jambo zuri, lakini hamkukubaliana kazi. Wapo watu nao wanafunga, hawajaambiwa wafunge, hawajafanya maandalizi ya funga, na ndiyo maana anafunga ya 15, mwaka wa 15 hajabadilika. Kwa nini? Funga imekuja kwa watu maalum, sio kila mtu anafunga. Katika Qur'ani Mungu kazungumza na makafiri, kul ya ayyuhal kafirun, kawalenga makafiri. Katika Qur'ani Mungu alizungumza na watu wote, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, alizungumza na watu wote. Katika Qur'ani Mungu alizungumza na washirikina, lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina, kazungumza na washirikina. Katika Qur'ani Mungu alizungumza na wanafiki, idha jaaka almunafiquna, alizungumza na wanafiki. Katika Qur'ani Mungu akazungumza na Waislamu. Katika Qur'ani Mungu akazungumza na waumini. Katika funga Mungu aliacha makundi yote akawataka ya ayyuhalladhina amanu, akawataka wenye kuamini. Sikiliza, kuna tofauti baina ya Muislamu na muumini. Huwezi kuwa muumini sharti uwe Muislamu, lakini unaweza kuwa Muislamu usiwe muumini. Kila mwalimu mkuu ni mwalimu, lakini sio kila mwalimu ni mwalimu mkuu. Kila waziri ni mbunge, lakini sio kila mbunge ni waziri. Qalatil a'rabu amanna, Warabu walimwambia Mtume sisi waumini. Mungu akamwambia kul, waambie lam tu'minu, hamjaamini nyinyi, walakin qulu aslamna, semeni sisi ni Waislamu. Kwa nini? Walamma yadkhulil iman fi qulubikum, mpaka sasa hivi nafsi zenu hazijaingiwa na imani. Sikiliza, alafu ukitoka hapa kayafanyie kazi. Wewe umo au umelidandia gari? Na kama haumo wewe unafanyaje kuingia kuanzia sasa? Usiende patupu. Nasema haya kwa sababu Ramadhani ya pili ni swaumu ya pili, ndo maana nasema nataka tuifunge swaumu tupate pepo, nataka tuifunge swaumu na riziki atupe Mwenyezi Mungu katika dunia yetu, kwa sababu ndio lengo la swaumu. Waumini kina nani? Tega sikio nisikilize kwa makini. Waumini kina nani? Allah anawataja katika sura ya 8 aya ya 2. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli ambao wakifunga watatokea katika uchamungu. Allah anasema Mungu anapotajwa nyoyo zao zinatetemeka. Jitazame wewe, Mungu akitajwa kwako unajisikiaje? Jipime wewe, kwako Mungu akitajwa unajisikiaje? Moyo unakataa, moyo unakubali, au moyo unatetemeka? Jipime mwenyewe katika nafsi yako. Sio wewe ambaye ukienda Wa chumba ukitazama juu ukakuta kuna msikiti na spika juu, unamwambia dalali, asubuhi hapa itakuwa adhana, adhana asubuhi. Unatafuta chumba mahala pengine. Sio wewe. Ukisikia mawaidha tu ya Allah hutaki hata kusikiliza. Nyoyo yako haitetemeki kwa kumwogopa Allah, haitetemeki, hulii, machozi hayakutoki. Mungu anapotajwa unaona jambo la kawaida kabisa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman, na wakisomewa maneno ya Mungu imani zinazidi. Wewe Qur'ani kwako ikisomwa unajisikiaje? Sio wewe una chaneli yako unatafuta Klaus kwenye redio, mara kidogo umekutana na redio Imani, ukisikia a'udhu billahi unaitoa haraka haraka, unatafuta Klaus. Sio wewe hutuba ikiwa ndefu imepitwa na wakati, unaona muda wa kwenda kutafuta maisha. Sio wewe jicho lako linampiga khatibu kisha unatazama saa, manake unamwambia khatibu time is over, time is off. Sio wewe. Yaani unajinyima mwenyewe thawabu, unajinyima hapa. Ukienda sokoni ukipunjwa unalalamika umenipunja thawabu, unajipunja mwenyewe. Sio wewe. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kisha wanamtegemea Mola wao. Wangapi katika sisi tumekuja kuswali na tumefunga swaumu na mfukoni bado tuna hirizi zinapumua? Wangapi katika sisi katika mabiashara yetu hatumtegemei Allah subhanahu wa ta'ala? Ndani ya biashara umeshafukia mbuzi mzima mzima, ndani ya duka lako ushafukia paka mzima mzima, ndani ya duka lako unaweka kitu kinapepea kinakwenda nje na kurudi ndani. Mtu akikuuliza nini, unamwambia kinaenda kuvuta wateja kisha kinarudisha ndani. Sio wewe, sio wewe. Lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkul, lau tungemtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, Mungu anasema angetupa riski kama anavyowapa ndege. Sio wewe? Kisha wanasimamisha swala, wanaswali swala tano waumini. Wangapi hapa asubuhi hatuswali? Leo umekuja kuswali kwa sababu Ijumaa na leo swaumu mwezi wa Ramadhani umekuja kuswali. Wangapi katika sisi hatuswali? Wangapi ukiwepo mpira Yanga na Simba tuko taifa kuanzia saa 10? Wangapi? Wangapi swala ya asubuhi inatupita kabisa? Wangapi? Leo umekuja kuswali kwa sababu bosi kaja kuswali na wewe umekuja kuswali. Na Mungu wako anakuwa Ramadhani mpaka Ramadhani. Na swala yako hapa ulipo umeswalia mlangoni. Ikimalizika salamu ya mkono wa pili unaenda kuwahi shughuli zako. Unajipunja thawabu. Kisha wa mimma razaqnahum yunfiqun, tulivyowapa wanavitoa. Una bajeti wewe? Bajeti ya wanao shule ipo. Bajeti yako ya mwaka ipo. Unajiwekea na malengo, mwaka huu nataka ninunue kiwanja, mwaka huu nataka ninunue gari, mwaka huu nataka niongeze kampuni, mwaka huu nataka ni... Lakini bajeti ya pepo yako ipo? Bajeti kwamba umejenga akhira unayo? Bajeti ya kuwa kwamba duniani umeshajenga unayoyataka, lakini kuna bajeti ya Mungu kwa mwezi umeiweka? Huna. Huna. Na mlangoni kwako umeweka geti. Acha geti na mbwa juu. Ndani kwako umefunga screen, unatazama nani anakuja. Kimwona mtu kavaa kanzu, unajua Imamu Yakubu anakuja kuomba msaada. Unaagiza pale pale askari huyo asiingie ndani. Nini wewe?
Unajihadaa nini? Unalinga nini? Una nini ulichokuwa nacho wewe? Kitu gani? Mungu anafika mahala anatushangaa kule kulingalinga kwetu, anatuuliza ma gharraka birabbikal karim, we unadanganyika nini na Mola wako? Yani kama vile we bwana mkubwa sana, yani hata Mungu hakuambii kitu, yani we unachofanya unaamua kufanya, ndo Mungu anakutazama alafu anakuambia we unadaika nini wewe? Alladhi khalakaka, kwa Mungu ambaye kakuumba. Baba yako na mama yako wanapokutana katika tendo la jimai, baba akikohoa mkoho mmoja anatoa mamilioni ya spam yanayokwenda katika fallopian tube, yanakaa siku 7 na 14, yanasubiri yai linalozalishwa katika station ya kuzalishia yai ya mwanamama inayoitwa ovar. Mungu anaichukua anaipeleka katika mji wa mimba, mnaita uterus. Mungu anasema faja'alnahu fi qararin makin, anakuweka mahala hapo ila kadarin maalum, kwa hesabu maalum. 40 ya kwanza pande la damu, 40 ya pili pande la nyama, 40 ya tatu anatumwa malaika anakutia sura, unapuliziwa roho, unaanza kupumua katika tumbo la mama yako. Una siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Nani alikulinda kwenye fuko la mama yako? Nani kakulinda? Nani kakulinda wewe? Nani? Alafu unatamba unanijua mimi nani? Alam yakun nutfatan min maniyi, wewe ni manii tu yaliyochuruzika. Unalinga nini? Kwa mali, gari, majumba, nini? Kinakulingisha nini? Baba wangapi na mama wangapi wanaingiliana, wanatumia salama kondom? Mimi na wewe, Mungu kamshika mkono babangu na babako, mamangu na mamako, hawajatumia mpira wote. Kina mama wangapi wakishabeba ujauzito, wakiona mimba wanakwenda hospitali, wanachoma sindano, wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka. Mimi na wewe, wakati mama zetu wamebeba mimba ya kutuzaa sisi, Mungu kamshika mkono mama yangu na mamako, hakunywa kidonge wala kuchoma sindano. Kina mama wangapi wanajifungua watoto, mtu anachukua mtoto anamtumbukiza katika shimo la choo, kinakaa masaa mawili matatu, lisaa kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala kututupa jalalani tukafa. Nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa, hakutazami mali, hakutazami magari, hakutazami majumba, hakutazami uzuri wako, anatazama ibada yake umeifanya nini. Tazameni mwezi wa Ramadhani, tazameni, tazameni mwezi huu. Tazameni watu wanavyodhalilika na futari. Tazameni maskini wanavyopata tabu. Tazameni mayatima wanateseka. Tazameni leo mtu mmoja anajitolea sadaka yake, anasema mimi nitatoa sadaka. Hiyo sadaka anayoitoa wallahi anawaweka maskini kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 ya mchana, maskini wanagaragara. Bwana mkubwa kalala ndani mpaka amke ndo agari. Nini wewe bwana? Nini wewe bwana wewe? Nini bwana wewe? Nini? Kitu gani wewe? Leo futari, watu wanakosa cha kufuturu, wanakosa. Anatokea bwana mkubwa mmoja, ana magari, ana pesa, ana uwezo, anasema mimi naandaa futari kutafuta fadhila za Ramadhani. Huyo anayemwalika kuja kufuturu ana pesa kushinda yeye. Futari gani hiyo? Unafuturisha nini? Futurisha wasiokuwa na uwezo. Futurisha wasiokuwa na uwezo. La unafuturu na ndugu zako ni wale wa karibu, kwamba nataka ujamaa na ndugu zangu tufuturu moja, sawa. Sio unawalika watu 100, 200 eti unafuturisha afu matajiri wenzio. Nini hiyo? Kitu gani? Futari shida, watu hawajaliani, yatima wanateseka, maskini wanateseka, mwezi ndio huu, lakini wewe hutoi. Nikwambieni kitu. Kuna mtu anapinga akhira? Kuna mtu anapinga kiyama? Kuna mtu anapinga hakuna siku ya kufufuliwa? Nyote mnapinga isipokuwa wachache katika hao. Mdomoni unasema Sheshafi umevurugwa wewe. Mimi nipo na swali hapa, nakubali kiyama. Unapinga. Unapingaje? Mlete Bwana Mtume Muhammad. Lete swali, Mungu anamuuliza Bwana Mtume, araaita alladhi yukadhibu biddin, Muhammad, unamjua mtu ambaye anapinga kiyama, anapinga siku ya mwisho, hakuna kufufuliwa? Simjui. Anaambiwa usipate tabu, fadhalika alladhi yad'u lilyatim. Sifa yake ya kwanza, mtu huyo hawajali mayatima, hawapendi mayatima, hawadhamini mayatima, hawalei mayatima. Mimi ninasema na wewe unanisikiliza, nani nyumbani kwake ana mayatima watatu? Alafu tunaamka usiku na waitu saumu ghadi an adai min yaumi shahru Ramadhan hadhihi sanna fardhu alayya lillahi ta'ala. Nini? Matendo hatufanyi. Matendo hatufanyi. Tufanye matendo. Yatima wanateseka. Mimi nimepata bahati ya kwenda Nairobi, nimeenda kufanya munakasha na wasiokuwa Waislamu. Nimepangiwa loji kubwa. Ile loji niliyokaa Waislamu wamenipangia kubwa, lakini chumba cha pili nakutana na mama kila baada ya masaa 3 wanaume wanapishana na kutoka katika chumba chake, na yule mama physical appearance yake unamkuta kavaa hijabu vizuri kabisa. Nikamwambia mama, nini physical yako inaonyesha mtu mwema? Nini, kitu gani, biashara gani unafanya? Akasema sina biashara yoyote. Kumbe kitu gani? Akasema nimeachiwa watoto watatu na mume wangu na watoto wao wadogo sana. Nimehangaika kwa Waislamu kupata misaada nimekosa. Nimehangaika kwa matajiri nimekosa. Sina cha kufanya. Nikaona watoto wangu wasife na njaa, wavae vizuri, watembee vizuri, wasome vizuri, wale vizuri. Nikaamua kuuza utupu wangu wa mbele kwa ajili ya kuwahudumia watoto wangu. Wako wapi wapenzi wa Mtume mliofunga? Uko wapi wewe mwenye pesa zako? Uko wapi? Futari yako, familia watu watano, unaweka sahani 10, alafu mnachovya chovya mkono, kisha zinazobakia anaambiwa mfanyakazi kamwage katika shimo la takataka. Tunakwenda wapi Islam? Maisha yetu madogo, tutakufa. Inawezekana Ramadhani tusiimalize, wengine tukakwenda kaburini. Jitazame sura yako sasa ilivyo, hiyo ndiyo dalili kwamba utakwenda. Tumia vizuri mwezi huu. Ukifika nyumbani, kachukue picha uliyopiga mwaka 2000, iweke ukutani ile picha, kisha chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kiweke nacho ukutani kile picha. Tazama sura yako ya sasa na mwaka 2000, vinafanana? Kama havifanani, wewe ndo yule yule. Kwa nini sura inakuwa imebadilika? Sura yako inabadilika, miaka yako uliotia saini mbele ya Mungu ya kuishi duniani inamalizika, unakwenda kaburini kumjibu Allah umefanya nini katika dunia. Utakwenda.
Hayya 'alal falah.